Has_billion wale ambao walikuwa wanafuatilia kesi ya Feitoto ambayo ilikuwa inaendelea pale TFF, nadhani wengi wao mmeshitushwa sana na taarifa za kubadilishwa kwa mwanasheria kutoka yule ambaye alikuwa anamsimamia mwanzoni na sasa hivi amesimama Fatuma Karume, ambaye ndo mtu pekee ambaye atakuwa anasimamia mambo yote ambayo atakuwa anaendeshwa kutokea sasa hivi, yani kuanzia muda na wakati kama huu. Miongoni mwa stori ambazo nimekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii zaidi, watu wakizungumzia swala la mabadiliko haya, ni kwa mara ya kwanza kwa mchezaji kubadilisha mwanasheria, especially kwa mwaka 2023, na tunapomzungumzia zaidi Salum ama Feitoto, ni moja kati ya stori ambazo zimejitokeza. Mimi kazi yangu ni kukuinform update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na miongoni mwa update ambayo imenifikia ni hiyo ya Feitoto kubadilisha mtu ambaye atakuwa anamsimamia kwenye hili linaloendelea. Unahisi yapi yatakuwa ni matokeo baada ya mabadiliko pia ya mwanasheria? Niambia kwa njia ya comment, na mimi nitakupa pia update zingine hapo baadaye baada ya kutokea kwa mabadiliko mengine pia namna ambavyo kesi itakuwa inaendeshwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.